Kian.
Raf, ananipenda, ananipendea nini?
Ah ah.
Sana.
Nyinyi we story zenu, story zenu hiyo story yenu mimi sijui.
We, shindwe. Shindwe. We, mimi sitaki kupendwa hapa sasa hivi.
Endeni huko. Endeni
Katika jina la Yesu.
We hii kibeti
Rafu
in the name of Jesus.
iko namna gani?
usianguke, Rafu kiwete utawacha.
In the name of Jesus Christ.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Nauliza, nakuuliza.
Hello guys, this is Raf and welcome again. Today ni okay, it's a good day. Tunashukuru Mungu mazee. Saka. Hayo maji si ya kunywa hivi hivi bana. Unamaliza maji na hatujafika penye tunaenda. Ni nini bana? Umeanza hizi mashida zako tena. So guys, ukiona penye tuko, before niendelee, before niseme penye tuko, thank you so much wale wote wenye wamekuwa na sisi since hii journey yote hadi saizi penye tunaona tunaenda kufika mwisho. So nimekuwa away for some days, sijui ni wiki ama ni siku ngapi, na pia sija post, sija update cause hata mkiangalia vile niko mambo si vizuri, si poa vile, lakini tunashukuru Mungu. Ya kila kitu itakuwa sawa. So si ati siwezi tembea, naweza tembea but long distance siwezi tembea, ndio maana niko na hii. Kutembea naweza tembea vizuri, lakini sasa inafika mahali siwezi tembea vizuri na feel uchungu mguu mmoja cause ya hiyo chenye nilifanyiwa. So kama uko hapo manzee, new subscriber, thank you so much and returning viewers pia tunawashukuru pia. Na Chisaka tumekuwa naye, lakini last time vile mimi nilienda alikuwa peke yake, sijui alifanya kazi aje, mimi sijui alinitafuta vipi cause sijapata time ya kupitia hizo ma videos since my phone ilienda. Na ako hapa, maybe anaweza waeleza, anaweza wasalimia at least, hata kama ni kusema hi, ambia watu hi. Na unamaliza haya maji bana, haya maji si ya kunywa bro.
Alafu unajua, acha nikuulize kitu moja.
Shika mic tu.
Huku naona makuku bana.
Hizi kuku za wenyewe.
Uko sure hizi ni makuku za wenyewe?
Sasa hebu salimia watu, achana mambo na kuku. Salimia na watu. We, Mluya na kuku bwana, utashikwa na labda tu ninge mapepo.
Tuambie hata mwenyewe atatushikia basi moja leo tuende tukula. Ama hizi ni zile makuku ya ule mzee anakula.
Hizi kuku za wenyewe. Salimia fans.
So guys, hapa tuko kwa makuku kwenye mnaona, lakini tuko sawa, tunashukuru kama kawaida. Tuko na silaha, alafu wewe ndio una silaha, usichukue mawe. Ama
Mimi silaha yangu nimekupea maji hayo. Sasa wewe pia umeanza kunywa.
guys, mtuombee, mzidi kutuombea. Na before tuendelee, alafu mimi nitaomba.
Omba omba ndo nielezee watu tuko wapi hapa.
Acha niombe. So tufunge macho tuombe Rafu. Mungu Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante hii ya mchana ya leo. Baba, tazama umetuamsha, umekuwa na sisi usiku wote, hakuna kitu mbaya imetufanyikia. Tutazidi kukupea shukurani siku zote. Baba, najua kwa hii journey ambayo tumeanza utakuwa na sisi, tuzingire na damu yako. Kitu mbaya ikitokea Baba, usituache bali utukumbuke. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
So, kijana wetu hapa ameshaomba, nipe tu mic. So guys, penye tuko leo ni ile siku tunaenda. Okay, wengi wamekuwa wakiniuliza Ann anaendelea aje. Ann sijaenda juu ya situation vile kuko, sijaenda kumuona. Na mamake Ann pia watu wameniuliza, hey, mamake Ann anaendelea aje? Hapa penye tuko place yenye nilimpeleka mamake Ann aende, okay, place mamake Ann analala. Na juu siwezi lala naye kwa nyumba moja, so nilimleta huko. So, leo tumekuja kumchukua tumpeleke sasa akaone msichana wake for the first, for the okay, siwezi sema ni miaka mingi since waonane, since mtoto alikuwa mdogo, na saizi amekuwa mkubwa, amekuwa mama saizi. So wanaenda kumuona mtoto wake saizi, si hata tunangoja atoke. So kama uko hapo manze, keep us in prayers tukielekea huko cause sio rahisi ya kuko ndani na anavaa, sio rahisi.
Anavaa ndani.
Penye tuko hapa kando yetu hapa hivi ni nyumba yenye anaishi saizi, lakini sitaki, okay, sasa sema ni location gani manake enemies ni wengi. So Mungu pia mlinde penye ana ako, but kumekuwa na mwenye waga napiga simu, kumekuwa na mwenye namwangalia huko hosi.
Juu mimi singeweza enda hosi kila mara manake nimepata injury. Na injury yenye nilipata si rahisi mazee, hakuwa kuzuri. Kwa hata hapa hivi nimetoa bandage nilidungwa hapa. So Mungu tu ako na sisi na kila kitu iko sawa. Tunashukuru Mungu kwamba niko hai. Hata kama hizi gadgets zenye wanaiba wanachukua, hata wakichukua zitakuja tu, zitakuja tu, ni life ndio muhimu. So kijana, mimi niliambiwa kuna kitu director aliniambia that kuna kijana fulani mlipata kwa msitu ndio alikuwa anamtesa. Sijui alikuwa anaitwa Paul. Ako wapi? Ako wapi huyo kijana? Unajua mimi ndo nimeambiwa hivyo na director saizi.
Mimi nilikuwa nadhani ni mtoto wako, kwa sababu alisema pia anatafuta baba yake.
Ndio tumekuja.
Nikafikiria we ni baba yake. Huyo Paul, sijui ni Paul ama Pauline.
Mimi sina kijana, sina mtoto mwingine isipokuwa Gianna bro.
Sasa huyo Pauline, mimi I think sijui aliniambia hata sijui jina yake vizuri.
Pauline ama Paul?
Ni Paul, sijui Pauline, aliniambia anaitwa tu Paul, Pauline, sijui. So sijui ni Aziz ndiye alimchukua cause mimi sijamuona.
Umepoteza mtoto wenyewe.
Hapana, mimi sijampoteza. Mimi niliamka asubuhi nikapata yuko. Director alikuwa anang'orota tu kama ng'ombe. So mimi kuamka
Wewe kumaanisha wewe uko unalala. Wewe okay, sitaki kuendelea mingi, tutajua tu maneno, wacha tutaweka, tutakaa chini guys, tutakaa chini juu ya penye mtoto ameenda. Because Chisaka hapa ndo ni careless.
ama anaweza kuwa amebaki huko kwa msitu.
Hiyo ni shida yako sasa, tutaangalia hiyo maneno, acha tupeleke twende kwa Ann kwanza tukajue. Mama Kiana, hebu ita Mama Kiana tuone kama hii story. Sasa rudi hapa, rudi hapa, chana, acha tu fungua Bible ukiwa ni unafungua Bible, ukiwa mahali kama hapo unafungua Bible.
Si hatuko kwa msitu, si
Unafungua tu Bible hata kama tuko kwa msitu, unafungua tu Bible.
hapa hakuna kitu mbaya itatufanyia.
Na hakuna kitu mbaya, sasa hakuna kitu mbaya na wewe ushaanza kutamani kuku. So guys, huyu mama anafanya pole pole, ni vile tu ni mother in law, eh?
Kukula kuku si mbaya. Mpaka tu nilipeko tu kuku moja. Kwanza hii jogoo imenona hii.
Hapa ni place hizi kuku ni kama za penye huyu mama Anna anaishi hapa.
Sasa ai, uko sure
Ni kama za huyu neighbor wake, achana mambo na kuku za wenyewe.
hizi ni kuku ama ni hizi ni zile makuku yenye wale ule mzee alikuwa anakula.
So hapana mambo na mzae, achana nayo. Sisi hapa tuko kwa jani ya kwenda kuangalia mamake, kuangalia Anna hospitali. Story na mzae, story na nini, wacha tuseme Aziz alimaliza hiyo kesi. Na sisi tunashukuru guys juu Aziz hakuna sisi kila mahali, na tunashukuru Mungu manake ametuwezesha, na pia Aziz pia aliniokoa. Okay, pia nashukuru Chisaka cause yeye pia amejaribu.
Shika hii, shika hii.
Si ndio? Si umejaribu?
Hii kazi ni ngumu.
Yeah, despite ya vile ananisumbua but amejaribu kunitafuta na okay, I'll go through those hizo videos nione vile kijana alikuwa anafanya, alikuwa anajaribu kunitafuta, lakini unataka kusoma Bible?
Kazi ni ngumu. Kwambia hii kazi ni ngumu. Wewe unajua saa zingine hata
Unataka kusoma Bible? Hilo ndio swali langu, ndio naona unaguzaguza Bible.
Bible somi sahi, but Psalms 125 inasema, "They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is around about his people from henceforth, even forever and ever and ever and ever more. Amen."
Hauna verse ingine? Different verse.
Hiyo verse inasemanga tusiogope.
Cause ni mimi nimekuchunguza vizuri naona tu unasomaga verse za Psalms 125.
Hii verse inasema tusitoroke na tusiogope.
Saseni, uko poa?
Papa. Kuja hapa Chisaka. Papa.
Nimekuja kuuliza sister yangu Ann.
Sistako Anna, sistako Anna, sistako Ann mgani?
Ann sister yangu.
Yaani tunasoma Bible tukisema Mungu ako na sisi na mtu anatuelezea hata tujui ni nani. Sasa unajua
Sasa rudi na huko.
Nataka mniambie mahali sister yangu wako.
sasa sisi hatujui sister yako, hata si
Ann, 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 Ann. Labda Ann ni wengi bro, Ann ni wengi.
Ann,
sister yako mgani?
Unamaanisha sistako mgani?
mimi ndio sister Ann mkubwa.
Uongo.
Hey, ah, ah.
Tutajuaje? Tutajuaje wewe sister yake ana?
Wewe ni sister yake Ann mgani?
Mimi ndio sister yake mkubwa. Hizo maswali nyingi.
Na ngoja kwanza nikuulize, umejuaje tuko hapa? Umejuaje?
Nilikuwa natembea ndio nikawasikia mkiongea.
Oh.
Ulikuwa unatembea, how comes sisi tuko hapa ndio unatembea unakuja na huku? Kumaanisha unajua chenye unakuja kufanya nini huku?
Yaani
Nikuja kuuliza sister yangu.
Wewe unaitwa nani?
Wenye unajua unasema unataka Ann ni sister yako. Wewe unajua penye Ann ako.
Simjui ndio maana nimekuja kuwauliza.
Sisi hatujui basi penye yako. Labda ukienda hivi, unaona njia?
Mimi mwanzo mimi si ndugu ya Ann.
Eh? Enda tu hivyo utampata huko juu.
Ah,
Sisi hatujui penye yako.
Saka ngoja kwanza. So wewe unasema wewe ni dadake Ann.
Mm.
Na hujui penye Ann size yako.
Sijui.
Umejuaje tuko huwezi sema umetembea hivyo ukasikia tunaongea hapo umetumwa.
Huyu ni mchawi.
Sijatumwa, nimekuja kuulizia Ann.
Ni kama ametumwa na ule
Sister yangu, nataka mniambie mali yako.
Ngoja, ngoja, ngoja.
kama ametumwa na ule mzee.
Mimi sitaki usonge karibu na mimi. Nakuuliza hii scandal ya Ann, mbona kutokea hapo kitambo, saizi unajua kutokea?
Mm.
Ati wewe ni sister yake Ann mkubwa. Juu hata in fact hata ukai ni sister yake Ann, ukai sister yake Ann kabisa.
Unakaa mtu different mwenye hata kama amechimbuliwa ametoka tu kwa shimo akakuja huku.
Hapana, mimi nataka mniambie mahali sister yangu wako.
Huyu ni mchawi Rafu. Huyu ni mchawi.
Mm.
Unaishi hapa around?
Naishi mbali kidogo.
Uongo. Alafu usiamini mtu na
Mimi siwezi nikamwamini huyo.
Kwa nini?
usitoroke.
Siwezi nikakuamini. Au kama unajua Ann ana sister mwingine.
Mm.
Ann ana sister mwingine. So wewe ukija mimi
Unajua tutakukemea.
usidhani umekuja hapa hatujui Ann. Ann tunamjua. Ann tunamjua in and out na unajua mama yake Ann ako wapi?
Useme ukweli ama tukupiga na hii Biblia.
Simjui, mimi nataka mniambie mahali sister yangu wako. Sikuja hapa kuuliza maswali nyingi. Mimi nataka
Ona,
Ah, wewe acha acha
mahali sister yangu wako. Mniambie mahali
Rafu
acha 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 acha
sister yangu wako. Mm?
usitoroke.
tulia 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 tulia
Nataka sister yangu mniambie.
Wewe ni nini?
tulia kwanza.
Ushindwe, tutakukemea saa hii.
Nataka sister yangu.
Ushindwe katika jina la tutakukemea saa hii.
Mniambie mahali sister yangu wako. Mm?
Ona ona tulia tulia kwanza, tulia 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 hapo penye uko.
Tutakukemea saa hii. Wacha kunishika. Mimi ni wenu unanishika.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi ni wenu. Ni nini pia ananishika mimi?
Wewe ni sister yake Ann.
Ndio mimi.
Since when? Since when?
Hizo maswali nyingi haisaidii. Mimi mniambie tu mahali sister yangu wako basi.
Rafu, mwagilie hiyo maji. Sisi tu
Hebu Chisaka chukua ya maji. Chukua ya maji hebu mwagilie. Mimi niko na shida bana. Unafaa na usikae nyuma yangu.
katu hapo Rafu.
Nikikupea maji unakaa huku mbele. Ona madam, madam, nataka tuambie tu ukweli, ukweli.
Aongea ama nimwagie maji. Eh?
Sawa.
Yes.
Ann ni sister yako. Umesema Ann ni sister yako mkubwa, mdogo.
Ann sister. Ndio.
Wewe ni mkubwa wake.
Mm.
Na mbona hizo siku zingine huko unakuja, saa hizi unajua kuja ati unatafuta Ann?
Hii ni pepo.
Sikuwa najua njia. Sasa sikuwa najua mahali yako.
Huko unajua njia.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Na sasa saa hizi umekuja kutafuta, unajuaje? Kama hadi saa hizi hujui penye Ann ako.
Ushindwe katika jina la Yesu. Rafu ushindwe katika jina la Yesu.
Kama hadi saa hizi hujui kama Ann ako wapi.
Mm.
Wewe unajua penye Ann ako saa hizi?
Sijui mahali yako.
Hujui mahali yako. Unaona unataka sisi tukupeleke.
Ndio nataka mnipeleke.
So wewe obvious ametumwa.
Mahali yako.
Hebu chungulia huko kama kuna
Sijatumwa, mimi ndio nimekuja mwenyewe, sijatumwa.
No. Aliyekutuma ni nani?
Hakuna.
Sitaka kuja nayo maji. Aliyekutuma ni nani?
Hakuna.
Hakuna mwenye alikutuma.
Hii maji, hii maji.
Mwaga ya maji bwana.
Mwagilie maji.
Sasa nataka
Rafu mwagilie. In the mighty name of Jesus. Rafu, mimi niko na Biblia. Ushindwe katika jina la Yesu.
ona.
Rafu, shika wewe mwagilie maji. Mwagilie tu maji.
Sasa fungua hayo maji, acha mchezo bwana. Fungua hayo maji, acha mchezo.
Shindwe katika jina la Yesu.
Fungua hayo maji.
Shindwe katika jina.
Fungua hayo maji, fungua hayo maji, fungua hayo maji. Ona mimi ona wewe msichana, mimi sikujui na sijui unatoka wapi, sijaona sura kama hii kwa kina Ann.
Tunafungua nini? Weka tu mkono unafungua.
So wewe kitu unafaa kufanya, tafadhali urudi tu penye umetoka. Urudi tu penye umetoka.
Mimi nataka mniambie mahali.
Tafuta familia yako. Ni kama huyo Ann mwenye unataka si huyo.
Nataka mniambie mahali sister yangu wako.
Hayuko hapa.
Nataka sister yangu.
Hayuko hapa.
Ona, tafadhali,
Mm?
Sitaka yuko hapa.
tafadhali.
Mm.
In the mighty name of Jesus.
Nataka sister
Tafadhali.
Wewe umetumwa na nani?
yangu mniambie.
Nani amekutuma?
Ona.
Nataka sister yangu mniambie mahali sister yangu wako.
Nani amekutuma?
Ona,
Ongea, nani amekutuma?
Eh?
tulia, tulia, tulia.
Raf, Raf,
Nataka mniambie.
Nataka
tusimama hapo. Simama hapo atuambia nani amemtuma.
Sister yangu ako wapi?
sikiza, sikiza, sikiza tafadhali.
Mm? Kwanza huyu kijana ndio namtamani sana. Sister yangu ako wapi?
Nani mimi?
Kijana mgani?
Mimi nakaa sister yako.
Huyu kijana ndio namtamani.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Mimi nakaa sister yako. Mimi
Mm?
Shindwa, ona.
nakaa sister yako. Rafu usitoroke.
Nataka mniambie mahali sister yangu wako.
Ona, Chisaka kuna maji, hebu mwaga hayo maji.
Rafu usitoroke. Unajua niko
Tafadhali.
Nataka mniambie mahali sister yangu wako.
nyuma yako.
Ona.
Shindwa katika jina la Yesu nakumwagia
Mm?
Ona.
Kwanza kijana ndio
maji. Rafu usitoroke, Rafu
Ona,
namtaka.
usitoroke.
Mm?
Rafu usitoroke.
Chisaka, suniache basi.
Rafu kumbuka niko nyuma yako.
Huyu kijana ndio namtaka.
Ona, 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 ona.
Rafu usiniache, Rafu
Kuja hapo.
Tulieni,
Mniambie mahali
usiniache.
tulieni kwanza.
kuja mniambie mahali.
Ngoja kwanza, wacha kunishika. Wacha kunishika, nitakupiga
Mniambie mahali
Tulieni, mnanumiza.
kofi. Wacha kunishika. Ushindwe katika jina. Simama, simama hapo, simama hapo.
Mniambie mahali sister yangu wako.
Simama hapo.
Kama si
Mnanumiza,
Wewe simama hapo.
eh?
mnanumiza, mnanumiza. Ona.
Simama hapo.
Mniambie mahali sister yangu wako.
Simama hapo.
Ona.
Mm?
Ona umetumwa na nani? Hebu kwanza tuelewane. Umetumwa na nani?
Mimi hakuna mwenye amenituma.
Na umejua tuko hapa.
Si nilikuwa natembea nikawapata mkiongea.
Eh? Tukiongea.
Eh.
Eh? Tukiongea tukisema nini?
Mkiongea juu ya sister yangu. Sasa ndio nimekuja kuuliza mniambie mahali sister yangu
Chisaka, hebu mwagia hayo maji tuone.
Shindwa katika jina la Yesu.
wako.
Mwagia hayo maji tuone.
Sasa Rafu sasa mguu.
Katika jina la Yesu.
Mniambie mahali sister yangu wako.
Shindwe. Wacha kunishika.
Sister yangu.
Rafu kuja hapa. Kuja hapa. Rafu utaacha ukilema.
Ona, ona. Ah, ona. Ona, Saka mnanumiza mimi na mimi siwezi kimbia nje mbali.
Shindwa katika jina la Yesu. Rafu hapo utawacha hii mambo ya kutembea na hii ukilema yako hii.
Mimi nataka mniambie tu mahali sister yangu wako.
Ushindwe.
Tafadhali Chisaka, enda na huko, mtanumiza. Wacha kuzunguka na mimi, mtanumiza.
Ah, we, wacha kunifuata.
Ushamwagia hayo maji na umeona hakuna kitu inafanyika.
Wacha kunifuata.
Hebu ngoja tu, nataka tuelewane. Tuelewane tafadhali. Hapa tuko kwa wenyewe na sitaki tupige kelele hapa. Fanya hivi, enda tutakutafuta.
Ah, siwezi enda bila kujua mahali sister yangu wako.
Rafu usiseme.
Mimi sijui sister yake, mimi sijui sister yako. So mimi hata si ndugu yako. Mimi mbona umekuja kwangu?
Nikuulize, unatujua?
Mimi siwajui. Ndio nataka mniambie tu mahali sister yangu wako.
Halafu sasa kama wewe unawezaje kuja kuambia watu hujui tunataka sister yako?
Ama mmekidnap. Nataka sister yangu.
Maana mambo na sisi
Ni wa vijana si wazuri sana.
Sisi hata wenyewe hatuna.
Siwaamini hata.
mambo na kidnapping sisi hatujui.
Sisi hata wenyewe hatuna sister.
Tafadhali.
Mimi nataka uniambie, nataka sister yangu.
Shika we. Rafu kuja nyuma yangu.
Nataka uniambie mahali sister yangu wako wewe.
Rafu kuja nyuma yangu.
Wewe kijana, nataka uniambie mahali sister yangu wako.
Rafu kuja nyuma. Rafu simama. We simama hapo.
Tafadhali,
Simama hapo.
Nataka uniambie mahali sister yangu wako.
tafadhali mnanumiza.
We simama hapo.
Mnanumiza.
Simama hapo.
Sasa mnanumiza.
Eh? Rafu wewe shindwe.
Simu niache.
Sister yangu ako wapi?
Shindwe. Shindwe katika jina. Rafu shika huyo mtu. Rafu mshike.
Nataka sister yangu.
Rafu mshike we.
Chisaka.
Shindwe.
Niambie sister yangu mahali yako.
Shindwe katika jina la Yesu.
Mama, mama,
We. We Rafu.
Nataka sister yangu.
ona, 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 ona,
Tulia, tulia. Haya, ngoja.
Niambie basi.
ona, ona, ona.
Simama, simama.
Sister yangu ako wapi?
Wewe, eh?
Mtanipeleka mahali yako ama?
Chisaka. Chisaka.
Unataka sister yako unanifuata fuata.
Nataka sister yangu.
Eh? Rafu niko Rafu, kumbuka niko nyuma yako.
Sasa
Wacha niite mama Kiana, nyinyi hapana, nyinyi story yenu sitaki.
We.
nataka sister yangu.
Mama
Mimi nakaa sister yako.
Mniambie mahali sister yangu wako. Niambie mahali sister yangu wako.
Kiana.
Mimi nakaa sister yako.
Nataka sister yangu, niambie.
Ushindwe. Ushindwe katika jina la Yesu.
Mama Ann.
Ushindwe.
Wewe si endeni mpige makelele huko.
Ushindwe. Nipe hii maji.
Endeni.
Usinifuate we.
Nataka sister yangu, nataka sister yangu.
We director, usinifuate.
Mama Kiana.
Niambie mahali sister yangu wako.
Eh, Rafu mimi hapa sikai. Rafu mimi hapa sikai.
Niambie mahali sister yangu. Sister yangu ndio nataka mniambie mahali yako.
We, Rafu mimi hapa sikai.
Hebu mniache, ona. Ona.
Mniambie mahali sister yangu wako.
Usinifuate.
Endeni wewe Chisaka, ni kama unajuana na huyu dem.
Hapana.
Ni kama mnajuana.
Eh, huyu kijana nampenda. Niambie.
Nataka kunifuata.
Mama Kiana.
Shindo tunanipenda. Rafu sikia.
Mama Kiana.
Rafu ati ananipenda, ananipendea
Wewe
Kijana amenivutia sana.
nini?
nyinyi wewe story zenu hiyo story yenu mimi sijui.
Ati we, shindwe. Shindwe. We mimi sitaki kupendwa hapa sasa hii.
Endeni huko. Endeni mkagombane.
Nataka uniambie mahali sister yangu
Sasa
Hiyo wewe ni kama
wako.
we Rafu, wewe ndio umeita huyu msichana hapa.
wewe, mimi hizo
Dadangu ako wapi?
Rafu wewe ndio umeita huyu msichana hapa, si ndio?
Dadangu ako wapi?
story sijui.
Eh?
Kama mnapendana mimi.
Rafu, wacha kunishika.
Nataka uniambie mahali dadangu wako.
Wacha kunishika na mkono mbaya mbaya.
Mama Kiana.
Nataka uniambie mahali dadangu wako.
Mama Ann.
Usinifuate we.
Dadangu ako wapi?
Mama pia sikii.
Rafu ita mama ana haraka haraka.
Dadangu ako wapi?
Sasa mimi niko na dadako.
Dadangu ako wapi?
Mimi niko na dadako.
Chisaka, Chisaka, pelekeni hizo vitu zenu
Nataka mniambie.
Eh?
huko bana. Kama mnapenda
Dadangu ako wapi?
Rafu mwambie mimi sina dadake.
Mama Ann.
Shindwe.
Nataka uniambie mahali dadangu wako.
Huyu mama pia. Mama Chisaka niache bwana.
Hapana, mimi sina dadako.
Dadangu ako wapi?
Ah, acha kunishika.
Mimi nataka dadangu.
Rafu akataza huyu msichana.
Niambie dadangu ako wapi?
Acha kunishika.
Mama Ann.
Ha?
Eh, mama Ann pia.
Niambie dadangu ako wapi?
Wacha kunishika. Acha kunishika.
Si mwende huko,
Dadangu.
Shindwe.
Ha?
Shindwe, nitapiga nduru.
Niambie mahali dadangu wako.
endeni huko mnanumiza bana.
Nitapiga nduru.
Endeni huko.
Nitapiga nduru. Kai.
Niambie dadangu ako wapi?
Ai! Rafu.
Ah ah.
Rafu maji imemwagika. Rafu imemwagika.
Niambie dadangu ako wapi?
Wewe acha kunifuata.
Chisaka okota maji.
Ah.
Sister yangu ako wapi? Ha?
Rafu, Rafu, shindwe, shindwe.
Sister yangu ako wapi?
Eh, shika huyo, shika huyo.
Ako wapi?
Mama Kiana.
Shindwe katika jina la Yesu. Usinifuate. Ai!
Tafadhali.
Rafu saidie. Rafu.
Kuja kuja Mama Kiana, ona hii kelele yote inafanyika.
Wewe enda huko. Shindwe katika jina la Yesu. Ushindwe toka hapa.
Ona
Mimi nakaa huko.
Umesikia nini?
umesikia, ona hizi kelele zinafanyika hapa kwako.
Ni wakina nani hao?
Sio huyu msichana unamjua?
Huyo msichana simjui.
Unataka kusema unijui? Sio ni mama yangu.
Huyu msichana simjui.
Hujui msichana?
Unijui kweli?
Sikujui kabisa.
Wewe ni mama yangu. Na mimi ni sister ya Ann.
Anasema ati yeye ni sister Kiana.
Hapana, ni uongo.
Kuna msichana umekuwa naye apart from Ann.
Mimi ni sister ya Ann.
Hapana. Niko na Ann peke yake. Huyu msichana simjui.
Mimi ndio sister ya Ann.
Wewe ni mkora.
Mimi si mkora, mimi ndio sister ya Ann.
Unajua kitu mimi mama sielewi. Huyu msichana anakuja hapa anasema amekuja anataka sister yake. Sister yake anasema ni Ann. Namuuliza huyu sister yako sawa, ni sister yako na ako wapi? Hajui penye yako. Na amejua aje sisi tuko hapa? Anasema alikuwa anatembea tu. Hapo hivi mtu anaweza tembea tu, kuna njia nyingine ya kupita huku, si hakuna njia nyingine.
Haezi tembea kama ako na nia mbaya ama ametumwa na Mama Linda.
Hapana, sijatumwa.
Umetumwa.
Huyu ametumwa.
Huyo akawa akaenda ametumwa.
Huyu ametumwa.
Juu mara anapenda huyu. Sijui mnajuana bro.
Hapana, mimi hata sijui ni vitu gani ameniwekea.
Mimi simjui.
Hapana, mimi nimempendeza tu, amenipendeza.
Zinanikula umu. We, shindwe kabisa.
So haumjui msichana?
Simjui.
Mama Kiana, hebu kumbuka vizuri. Ama umekuwa na msichana mwingine mkubwa. Juu anasema yeye ni sister Kiana mkubwa.
Hapana.
Huh?
Huyu mama simjui. Ilikuwa nafaa tuende mahali penye mtoto wangu yu hospitalini. Huyu msichana simjui. Ikawa ikaenda huyu msichana ametumwa na Mama Linda.
Sijatumwa.
Mama wa kambo.
Wewe umetumwa na Mama Linda, si ndio?
Na vitu zinaniuma uma bwana.
Sijatumwa.
Nyinyi mko tu hapo.
Nimekuja tu mwenyewe.
Nyinyi mko hapo mnagombana, mimi vitu zinaniuma uma huku. Nyinyi hata muona huruma.
Unajua mazee, huyu msichana mimi simuelewi. And mimi naona ni kama kutumwa ametumwa, cause mtu hawezi kuja from nowhere. Sisi tumekungoja hapa hivi ujitayarishe tuende. Anakuja hivi anasema anataka sister yake, tumpeleke penye sister yake yako. Mbona hapo kitambo kama alikuwa, mbona hapo kitambo hakuwa anaonekana wakati Anna alikuwa anapata hiyo shida?
Ni ukweli. Hakuwa anaonekana.
Mimi nimekuja tu hapa kwa njia mzuri, mniambie mahali dadangu wa ako.
Huyo ametumwa.
Sijatumwa.
Kenye tutafanya tutaendelea na safari yetu mpaka nifike mahali penye mtoto wangu ani huko. Huyu msichana simjui.
Na hakuna mahali mtaenda kama mjaniambia mahali sister yangu wako.
Ikawa ikaenda ametumwa na Mama Linda.
Hakuna mahali mtaenda mahali kama mjaniambia sister yangu mahali yako.
Huyu ametumwa.
Mimi nataka mniambie mahali sister yangu wako.
Huyu msichana si mtu wa kawaida.
Hakuna mahali mtaenda. Mniambie mahali sister yangu wako.
Chisaka unajua Chisaka, unajua wewe mimi sikuelewi cause wewe na huyu dem, mara na dem anakupenda, mara dem anakupenda, mara sijui amekujia sister.
Roho yangu inaniambia hivyo. Eh? Ah, wewe unanyamazisha mdomo. Mimi wewe amenipendea wapi?
I don't understand.
Mimi nishampenda.
Amenipendea wapi?
Huko msituni penye ulikuwa, kwani shida ilikuwa nini?
Hakuna, mimi si hakuna.
Nini ulifanya huko hivyo? Au mlijuana naye huko?
Ama ni mafi yangu ndo ameenda wamerob.
Na wamemalizani, tuende mnipeleke mahali penye mtoto wangu yuko.
Hakuna mahali mnaenda. Mimi nataka unipatie sister yangu kwanza.
Sikiza, mbona sister yako watu mama, ukiona
Sasa yuko.
Hakuna mahali mnaenda kwanza.
mtu mwenye ana demand penye sister yake yako ama penye ana yako, jua kuna something wrong.
Mpaka mnipee sister yangu. Hakuna mahali mnaenda. Mnipee sister yangu kwanza.
Either huyu ametumwa ajue penye hapa penye saizi unaishi.
Ametumwa.
Hapana, sijatumwa. Mimi nimekuja kujua tu sister yangu ako wapi.
Na sisi naye watu si wajinga, tushajua wewe umetumwa.
Sijatumwa. Mimi nataka kujua mahali sister yangu ako.
Tafadhali, tafadhali mimi sitaki story mingi.
Hapana.
Hata hii kitu Chisaka tufanye aje juu hapa hivi sioni haja ya kuacha mama hapa.
Sasa tunaenda wapi?
Hatujui huyo dema, hatujui anataka aje, hatujui anataka aje.
Mimi nataka tu mniambie mahali sister yangu ako.
Nia yako tunajaribu kusaidia urudi penye umetoka, cause utaumia hapa penye ukikuja karibu na sisi utaumia.
Hapana. Siwezi enda kama sijaona sister yangu. Mniambie mahali sister yangu ako.
We sister tu sister.
Nataka mniambie mahali Ana ako.
Kwa hii dunia hii yote watu over nini 40 50 million. Sisi watatu ndio tunajua pesa sister yako hapo.
Madhe
Eh, mimi namjua sister yangu.
Twendeni, safari itamaliziwa na huyu msichana.
ati no,
Huyu msichana simjui.
Mimi sikai mbele, mimi sikai mbele.
Hapana, hakuna mahali mnaenda mpaka mniambie mahali sister yangu ako.
namuuliza jina, namuuliza jina, hataki kuniambia jina lake ni nani.
Hakuna mahali mnaenda. Mniambie sister yangu ako wapi? Hapana, madhe, hakuna mahali mnaenda.
Ona.
Hakuna mahali penye tunaenda, na ilikuwa nafaa tuende hospitali.
Hakuna mahali mnaenda mpaka mniambie sister
Madhe
Wewe uko na nia gani?
yangu ako wapi.
usiseme penye tunaenda.
Wewe uko na nia gani?
Huyu atajua penye tunaenda.
Mimi nataka mniambie sister yangu ako wapi tuende.
Mimi naendea mtoto wangu, mimi sikujui.
Basi.
Sangine madha uko na mtoto mkubwa hivi na usemi.
Tafadhali. Hapana. Twendeni.
Ai.
Safari isikatwe na huyu msichana.
Hapana, hakuna mahali mnaenda.
Huyu nasema tu mamako huyu.
Huyu ni mamangu.
How?
Mamako aje?
Since when?
Ah.
Huyu ni mamangu.
Mamako aje? How? Where? Who? Ah, nyinyi hata mnanichanganya.
Sasa yeye anataka kusema ati anijui.
Twende, huyu simjui. Twendeni mahali penye tunaenda.
Nadhani unajua tuwezi, huyu atukiwa naye hatuwezi enda kwa hiyo njia. Au penye ana hapo.
Sawa.
Kwa mimi sitaki nikuache hapa. Sasa kitu hiki hatuwezi enda pale hospitali na siwezi nikakuacha hapa. Sisi huyu msichana hatujui ni nani.
Ni kweli.
Heri tuondoke tu tuende zetu mahali penye tunaenda. Nikupeleke mahali pengine. Tutakuja kuchukua vitu zako. Huyu msichana mimi simjui. Wewe eh?
Sawa.
Alafu mimi siendi.
So mama kubaki na huyu msichana. Si nilijua tu nyinyi wawili
Sasa
Alafu siendi.
mnajuana.
umeamua kuenda tu hivyo.
Mimi nabaki mimi.
Eh, lazima.
Umeniacha tu hivyo.
Acha wewe baki.
Sawa.
Si tumekuogopa.
Endeni tu. Endeni tu, lakini hiyo plani yenu hiyo.
Hatujui nia yako.
Hiyo plani yenu sasa mtafika wapi?
Ha?
Naona mahali mtafika.
Alafu mimi niko nyuma yenu.
Waende.
Wewe baki hapo usitufuate.
Ah, maze rudi nyuma.
Hey. Hey.
Huyu
Hey.
mzee ametoka wapi?
Hey. Hey. Hey.
Mzee ametoka wapi?
Hey. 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 Huyu ni ule mzee wa makuku. Ndio huyu. Na alafu nilikwambia hizi makuku zinatembea tembea hapa. Eh? Ukasema oh sijui nini nini.
Iko shida gani?
Ushindwe katika jina la Yesu.
Mnaenda wapi?
Ushindwe katika jina la Yesu.
Mnaenda wapi?
Na kukemea upate kushindwa katika jina la Yesu.
Nauliza mnaenda wapi?
Kushindwa katika jina
Hakuna.
Yale yenye
penye tunaenda.
Tunakemea
mmeongea yote nimesikia.
katika jina la Yesu Kristo.
Hamnijui?
Tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Hamnijui
Kushindwa katika jina la Yesu.
Tafadhali ondoka
mimi niko na nguvu.
Huyu mzee ametoka wapi?
kwa njia yetu in the name of Jesus Christ.
Hamnijui?
Ondoka.
Kushindwa katika jina.
Chisaka, fungulia maji
Halafu nilikwambia dalili ya makuku, huyu mzee ako karibu.
Na wewe na wewe na hii na wewe na hii
Kushindwa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ.
hii kibeti
Kushindwa katika jina la
Tunakemea
yako wewe na hii
Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
kibeti yako iko namna gani?
Kibeti gani? Hii si kibeti.
Katika jina la Yesu Kristo.
Eh?
Hii si kibeti.
Chisaka, rudi na huko.
Kushindwa katika jina la Yesu.
We hii kibeti
Rafu
In the name of Jesus,
iko namna gani?
usianguke,
in the name of Jesus
Hmm?
rafu kiwete utawacha.
Christ.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Nauliza, nakuuliza.
Ai! Ai! Amenishika! Rafu amenishika.